Haya jamani, ndo kumekucha hivyo. Jogoo huyo kashawika. Tu tap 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 ya screen share live. Tap tap share live jamani. Tap tap share live. Huyu nani anaitwa Alpha Ningoya anasema, we mzee Kiboko hulali wewe. Mimi nimezima live yako saa 8 za usiku nikalala na kuja kustuka saa 12 nakuta bado uko live tu. Sasa unataka nilale ili uje uwange nyumbani kwangu? We mwenda wazimu nini wewe? Kama kulala lala wewe, ukilala wewe inatosha. Kumradhi jamani, tu tap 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 share live, tap tap share live. Kuna majitu yameamka na kisirani hapa. Sasa kama umeamka na kisirani, chunga kidole chako kisiandike utumbo kwenye live yangu. La hutaki kuniona, pumzika au katafute live nyingine, si hadi ukae hapa kwa mzee Zumbe. Ujinga mie sitaki. Huyu anaitwa Juma Mwambelo. Juma Mwambelo anasema, mbona huyo mzee alilala? Mimi nilifungua live yake saa 9:30 nikakuta mindevu kaituisha kwenye skrini ya simu na sauti zilizokuwa zinasikika ni ushuzi tu, mbwi mbwa mbwa. We Juma wewe, tena koma wewe ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako wewe. Koma mwenda wazimu wewe. Ah, mijitu mingine bwa kai imetumwa. Jitu linakuja kweli namwambia mzee mzima kama mie eti mmetushula live bila chenga. Mwenda wazimu, mindevu nimeituisha kwenye simu mimi. Mjinga wewe. Tena ukome we Juma we. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa we. Kama umetumwa basi hapa chezea hangine hangu hagumu. Mjinga we. Tena na kubloko. Shenzi time. Kanga rubeta na umali. Kapurumundu kichwa cha kenge mkalia mwiko we. Mshenzi wa 2026 we.
Zumbe, Zumbe, vipi tena, mbona matusi asubuhi asubuhi?
Kuna mtu kanikera hapa.
Jamani, unajua hadi nakuonea huruma wewe mwanaume, kwa sababu sioni raha ya haya maisha uliyoyachagua. Ni maisha ya karaha, naona kama unajitesa mwenyewe, na umri huo uliofika sasa hivi unajitafutia mapresha tu, siku uje uanguke ufe. Ona, sijui kama umelala leo, usiniambie kwamba umekesha hapa usiku kucha.
Usijali mke wangu, nitalala mchana. Sikuwa na usingizi hata kidogo, ndio maana nimekesha. Nitalala mchana.
Na mimi je, haki yangu ya ndoa nitakuwa naipata saa ngapi Zumbe? Nakuuliza tu kwa wema baba yangu, nijibu. Haki yangu ya ndoa nitakuwa naipata saa ngapi? Kwa sababu usiku ninavyojua mimi ndio muda wa utulivu na amani ambao wapendanao wanatulia kitandani, wanapeana mawada, mahaba, na ndio muda mzuri ambao kweli kunakuwa na utulivu wa hali ya juu. Sasa kama wewe usiku unakuwa bize, unatoboa hadi asubuhi, mchana ndo unataka kulala, hivi haki yangu ya ndoa mimi nitakuwa naipata saa ngapi Zumbe?
Bimlole, leo umeamka na upwipwi, halafu unataka upwipwi wako na hasira unimalizie mie. Umeamka na upwipwi wa kikula nini? Sasa hayo maswali gani unaniuliza? Ina maana mimi unaniona kwamba yani sitoshi, si ndio? Unataka kusema nini Bimlole?
Zumbe, hii ni ndoa babangu, sawa? Hii ni ndoa. Sasa na ndoa inakuwa na haki zake kwa wote wawili. Sasa kama mimi naona haki yangu siipati ya ndoa, nina haki ya kuongea. Mimi sipati haki yangu ya ndoa. Hii ni ndoa, na ndoa inaimarika kwa tendo la ndoa, mahaba na kila kitu. Sasa nakosa mahaba kwako baba yangu, lazima niongee ukweli Zumbe. Zumbe, haki yangu ya ndoa mimi nitaipata lini? Nitaipata lini haki yangu ya ndoa?